Nairobi sasa wanatishia kuwasilisha hoja ya kutokuwa na imani na Waziri wa Ulinzi Soipan Tuya kutokana na shughuli ya kuwasajili wanajeshi inayotarajiwa kuanza mwezi ujao. Wakiongozwa na Seneta Edwin Sifuna, wabunge hao wanasema wakazi wa Nairobi wamebaguliwa katika shughuli hiyo baada ya maeneo matatu pekee kutengwa ama kutengewa shughuli hiyo. Wanasema kuna uwezekano wa wakazi kutoka maeneo mengine kuvamia shughuli hiyo na kusajiliwa. Wabunge hao wanadai kuwa hata baada ya kumwandikia barua Soipan Tuya kuangazia suala hilo, kufikia sasa hakuna hatua ambayo imechukuliwa.
Now we are here to just address the issue of KDF recruitment that is coming up in the next month. And the reason that we're here is because the advert that came out from the Ministry of Defense, the ministry advertised for recruitment of the military personnel, but in Nairobi, they have clustered Nairobi to be recruited from only 3 venues as per the advert.
In Nairobi, when you cluster us in three, how many are you recruiting? How will you know this number has come from this constituency A, constituency B, to the 17th constituency, so that every child from that constituency is able to say, we went for a recruitment and we were recruited as per the law? This is how you'll hear people telling you, we paid money. Where will they come to run? In Nairobi.
Personally, I don't have a child who is fit to or old enough to get into KDF. So I'm not here to ask for an opportunity for my child. No, because we have the biggest problem in youth unemployment in this country in Nairobi. We feel it is vastly unfair that when opportunities such as this arise, we are being treated unfairly as a people of Nairobi.
Mtazamaji, tuangazie mengine. Familia ya